Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu watazamaji wa chaneli hii, karibuni sana ili tuweze kutazama pete hizi ambazo mnaziona hapa. Hizi ni pete ambazo zina rangi ya kito chekundu, ni pete ambayo ina maana kubwa sana. Je, mnataka kuzifahamu? Basi sikilizeni, tegeni masikio yenu ili muweze kufahamu faida ya pete yenye kito chekundu. Pete yenye kito chekundu ni pete ambayo ina mvuto na vile vile inatibu maradhi mbalimbali ya mwili ikiwemo malaria na kadhalika pia. Na vile vile pete ile ni kukupa ishara kutapokuwa kumetokea chochote kibaya, lakini pete ile hiyo inaweza kukuzuia katika njia ambayo leo umepita njia ambayo mbaya ina mashetani laanatullahi, basi pete ile inakukinga. Sawa, inakukinga kwa sababu wapo majini ambao wabaya hawapendi kito chekundu, yani hawapendi rangi nyekundu. Kwa hiyo utapokuwa na pete hii, lakini iwe imetengenezwa kitaalam zaidi, mfano kufanyiwa dua na kutengenezwa kwa madawa ambayo tunaita ni buhuli za majini. Sawa, ambazo tunaita ni buhuli za majini, ambao wewe kama ukipata pete hii, basi hata kama mwanao anaumwa, ukimshika mahali anapoumwa, basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa umeshamponyesha. Sawa ndugu zangu, ikiwa anaumwa kichwa, hata iwe ni mkeo nani, mshike tu kwa ile pete ulipovaa, kama ni mkono wa kulia, hata mkono wa kushoto, wewe mwekee mkono wako wa kulia, basi mtu yule maradhi yale yatamuondokea inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini unapomwekea mkono katika sehemu anapoumwa, zungumza maneno haya: kwa karama za Mwenyezi Mungu ambazo zipo katika pete hii, ninaondosha maradhi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mweza wa kila kitu. Afufuta kama unafuta basi itakuwa vizuri. Bye bye.